Safi sana Lanjiti, kwa kazi nzuri unayofanya.
Ndio mkuu. Sawa mkuu.
Mtu akifanya kazi nzuri anastahili pongezi. Lanjiti, umefanya kazi nzuri, umemkamata huyu.
Ndio mkuu. Shaka nishamuweza wewe.
Huyu alikuwa anatusumbua huyu. Hebu jiulize, zile rasta zako ulizokuwa unalingia ziko wapi? Uko wapi ushujaa wako? Ulikuwa unalinga mwenyewe. Sasa ukileta ushenzi wako, ukileta ujinga wako, na hivyo vitu vingine na viondoa. Unaviangalia eh? Viangalie, nitavitoa hivyo. Mbwa mkubwa wewe. Unakaa unanisumbua mimi Kimwaga. Mimi Kimwaga kusumbuliwa na mtoto mdogo kama wewe, hata hapa hujai. Kazi nzuri umefanya Lanjiti, unastahili pongezi.
Sawa.
Sasa watu kama hawa nadhani dawa yao unaijua. Sasa mpe dawa huyu. Unakaa unatutambia mimi Kimwaga wa kutambiwa katika himaya yangu. Sasa ole wako, ole wako ulete mambo ya pumbavu pumbavu. Mpe dawa Lanjiti. Akikataa mtie na vibao. Mbwa huyo. Shenzi wewe. Unatema kwa baba yako hapa. Lanjiti, mruhusu aende. Tuone kama utaweza kutoka katika himaya hii.
Simama.
Nenda, changamka, kwenda. Pala hilo kama scorpion. Nenda, tuone sasa ujanja wako kama utaweza kutoka katika huu msitu wa Kimwaga. Hawezi kutoka, hawezi kwenda sehemu yoyote. Au unasemaje?
Hiyo ni kweli.
Eh?
Hiyo ni kweli.
Safi. Shenzi wewe. Allah. Leta mambo ya kijingajinga hapa. Unakaa unasumbua sumbua watu. Wewe umekuwa nani hapa? Sasa dawa yenu ndiyo kama hiyo. Tuone mjanja wewe au mjanja mimi Kimwaga. Shenzi wewe. Allah. Na nyinyi twende ndani. Changamka. Niwakute mko tayari. Mbavu. Unakaa unasumbua watu wakubwa, unanisumbua mimi Kimwaga, mimi wa kusumbuliwa na mtoto mdogo kama wewe. Lanjiti, kazi nzuri. Umefanya kazi vizuri, unastahili pongezi Lanjiti. Wewe ndiyo kijana wangu ninayekutegemea katika vijana wangu wote. Unastahili zawadi. Yeah.
Mzee, Kimbuta amekuja huko?
Kimbute? Hapana.
Sasa atakuwa ameenda wapi huyu? Alafu cha ajabu nimeamka asubuhi nimekuta nywele zake. Kuangalia pembeni na mimi nakuta nywele zangu. Ina maana gani? Alafu baada hapo nimepigwa nikazimia, hata sijui tena nilipelekwa wapi.
Yuko kwenye himaya?
Nadhani ndo itakuwa ndo huko, kwa maana ndo nilipotoka huko.
Umekunywa dawa?
Dawa nimekunywa.
Mkaa chini kwanza. Umekunywa dawa kweli wewe?
Ndiyo nimekunywa.
Msikilize Fadi. Mimi kama sio matunda matunda mimi haya kula, mimi nisingepona.
Umesema ulikuta nywele za Kimbute pembeni
Ndio.
Na zako pia pembeni. Kimbuta amekufa.
Nini?
Kimbuta amekufa.
Amekufa? Kwani kwenye huu msitu watu wanakufa?
Sio wanakufa, wanauawa.
Sasa kwa nini wanakufa?
Vifo vya msitu huu vinatokana na adhabu unayopewa.
Sasa kwa hiyo na mimi wataniua ama?
Fahadi, kwanza una bahati. Kifo ingekuwa kimewekwa adhabu yako wewe, usingekanyaga hapa leo, ungekuwa umeondoka na Kimbute. Ila hilo ni onyo, ndio maana Kimbute amekufa, wewe umebaki. Kuwa makini.
Sasa mzee, nifanye nini ili nimpate Lisa? Ili niondoke kwenye msitu, maana mimi siwezi haya maisha, siwezi.
Sikia nikwambie, pambana. Kutoka ndani ya msitu huu ni kazi, tena ni kazi ngumu. Na kingine, usimwamini mtu yeyote anayetokea mbele yako kimapigano ukacheza naye utoto. Piga. Iwe umekutana na mtu anakuvamia, iwe umeletewa mtu wa kupigana naye, usipige kwa huruma. Toa huruma, piga, ikiwezekana ua.
Kuua? Kwa nini sasa nimuue?
Kwa sababu usipomuua anaweza akakuua wewe. Unakumbuka uliwahi kuja nikakueleza kisa cha mapigano ya msitu? Unakumbuka?
Ndio.
Pambana.
Nimechoka.
He, umechoka? Na huyo mzee kiamka huko ndani. Si balaa?
Yaani hivyo anavyopenda kupitiwapitiwa.
Asa hapa tusichochee tena, maana viazi vishaiva.
Mbona kama bado kidogo.
Wewe tayari hivi.
Sawa.
Tutoe kuni.
Msitu wa moto ndani ya msitu wa moto, msitu wa moto ndani ya msitu wa moto, msitu wa moto ndani ya msitu wa moto, msitu wa moto ndani ya msitu wa moto. Kuna visa na vituko, shida, misukosuko, yote yanapatikana msitu wa moto. Sikae mkajiuliza lidude kaleta nani? Msitu wa moto ndiyo habari ya mjini, ni tamthilia fulani lojaa burudani, watu wapo serious tena wafanye utani. Humo ndani huwezi kula mpaka uipate kopone, kama hawezi pigana kopone atakupa nani? Picha inaanza, Mungu kaishia hapa. Kama unabisha wepenya ndani ujitoe sadaka. Msitu wa moto ndani ya msitu wa moto, msitu wa moto ndani ya msitu wa moto, msitu wa moto ndani ya msitu wa moto, msitu wa moto ndani ya msitu wa moto. Yani du mpela mpela tena hakuna kulala, weji kaze na pambano sijetolewa kafala. Hayo maamuzi chifu wala hayana mjadala, humo ndani mwendo wa piku no buti no ndala. Mamama nalalamika, madada anadhalilika, sijui atatoka vipi na hakuna pa kupita. Yo, aha, yo, msitu wa moto. Toba, toba, toba.